Hizi nyanya wanazosema nani aliiba?
Hizo nyaya, yani mi Jumapili juzi ile iliyopita, mi nilikuwa nina huduma kanisani, nilikuwa ni kama mhubiri. Nikatoka kanisani nikawa nimeenda, kuna wanafunzi nawafundisha kipindi cha dini, shule inaitwa Gili Sekondari. Kwa hiyo mimi nilipotoka pale nikakuta simu yangu ina miss call. Kwa hiyo nikawa nimepigiwa simu, nikawa nimecheki ni kwamba ni namba ngeni, nikampigia nikamwambia wewe nani? Akaniambia mimi nahitaji fundi umeme. Wewe ni fundi umeme? Nikamwambia ndio, mimi ni fundi umeme, lakini kwa sasa hivi nilikuwa natoa huduma kwa wanafunzi. Akaniambia nahitaji tuonane, nikamwambia sawa. Akaja akanichukua pale kwenye ile shule nilipotoka sasa hiyo, akanipakia kwenye gari lake, akaniambia tuende na kupeleka saiti ukakague kazi ili ufanye. Nikafika njiani nikamwambia naomba niende nyumbani kwangu nikachukue vifaa ili kwamba nikifika saiti nifanye kazi. Akaniambia twende kwanza ukakague saiti, ukishakagua saiti ndo utarudi kufata vifaa. Kwa hiyo mimi hapa nikaenda naye, akanipeleka kituo cha polisi. Nilipofika kituo cha polisi nikakuta kuna statement zimeandikwa kwamba kuna nyaya zimekutwa dukani kwake, huyo kijana wake alikuwa anauza. Zile nyaya zilipokutwa pale dukani kwake, yule kijana akaulizwa umezitoa wapi? Akasema kuna brother anaitwa Chuga ndo ameniletea. Akaulizwa ndo huyu? Akasema ndio, ndio huyu. Mimi nikamwambia mimi sijachukua hizi nyaya wala sijafanya biashara na huyu mtu, na kweli hata Mungu anaona sijafanya biashara naye. Akaulizwa kwa hiyo hizi nyaya alikupa ukampa shilingi? Akasema alinipa shilingi 10,000 na nyaya zina thamani ya 1,700,000. Mimi nikawa nimekataa pale, nika corrupt kwa ile maaskari wakanichukua wakaniandikia police force. Nilikataa hata kutaja jina langu, lakini mwisho nikabidi tu nitaje. Wakaniingiza kule Central Jumapili, nikalala kule Jumatatu na Jumanne ndio ikapatikana dhamana, nikatoka. Nilipotoka nikaambiwa kesho yake niripoti, ambayo ni Jumatano. Jumatano nikaenda nikaripoti. Niliporipoti kukawa nawaambia sasa hapa kama kuna possibility tuende tu mahakamani tukajue haki kwamba inakuwaje. Kama mimi nitaonekana na hatia basi mimi nitakuwa tayari kufungwa, lakini kulipa hiyo hela siwezi kulipa kwa sababu mimi sijachukua hivyo vitu. Basi akasema hii kesi ngoja kuna documents zinatakiwa ziandikwe kwa mpaka Ijumaa. Nikamwambia mimi Ijumaa itakuwa ngumu kuja kutokana na kwamba kuna advance ya kazi ya watu niliopewa natakiwa nisimamie, kwa hiyo sitaweza, labda Jumatatu. Wakaniambia sawa. Basi mimi nikaondoka. Jana huyo baba akanipigia simu, yule ambaye alikuwa amenipeleka polisi, akaniambia mimi nataka hii kesi tuimalize tu kinyumbani, kwa hiyo uko wapi tuongee. Mimi nikawa collaborate watu wazima, nikawaambia anataka tufanye hivi. Wakaniambia kuwa makini na huyo mtu, anaweza hata akakuua. Kwa hiyo kuwa makini naye, huenda anataka ukaribu na wewe ili akuangamize. Kama aliweza kukuweka huko ndani, anaweza akakufanyia kitu chochote kibaya. Kwa hiyo kweli mimi kukujiami kwangu, akiniuliza uko mahali gani nashindwa kumwambia. Nikaondoka nikatafuta watu wenye busara nikawaambia, wakaniambia sasa cha kufanya kama huyu mtu anataka akafute kesi, na katika kufuta kesi akupe document kwamba amefuta kesi kweli, na pia sio akwambie mfute alafu akwambie tena unatakiwa utoe kiasi fulani cha pesa.
Kwani wewe nyaya ulichukua?
Hapana. Sikuchukua baba. Ndio.
Yesu, nakuombe. Enenda kuishinda, haina shida.
Amen.
Asante Yesu kwa kijana wako. Yesu. Yesu. Una roho inakushambulia.
Naam.
Wazazi wako wako wapi?
Mi babangu ashafariki na mama yangu na baba walishaachana nikiwa darasa la 5. Kwa hiyo niliishi maisha tu ya kukaa na babu, babu naye akaja akaondoka.
So mama yako hujawahi kukaa naye?
Mama nilikaa naye kwa mpaka la 5 tu. Nilipofika la 5 akatuacha, tukua tuko watatu. Mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo nikawa nawalea wadogo zangu.
Mpaka sasa.
Kwa sababu kuna roho inakushambulia. Huko singefika kwa sababu natoka kwenye familia hiyo roho. Lakini nakuwekea mkono naifuta moja kwa moja.
Amen.
Kesho itaenda vizuri, utamaliza na utaweza kuona mama, kwa sababu mama bado yuko hai.
Amen. Amen.
Mama yuko hai.
Amen.
Utamuona.
Sawa.
Amina.
Amen.
Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Nenda ufanikiwe. Hilo limeisha.
Asante.
Mke wako anakukimbia kwa sababu gani?
Mimi hapa nilipata, Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa hivi yani nilipatwa na kama roho fulani hivi siku hiyo tumelala ndani. Kuna roho ikanijia mimi nikawa namuona mke wangu ni chui. Kwa hiyo nikawa namnyonga.
Ukataka kumnyonga.
Ndio.
Hii. Unataka kumnyonga, nimeona umemshika nataka kummaliza.
Ndio.
Kasema kama baba ndio akunimaliza. Na mimi na wazazi akakimbia.
Ndio.
So nataka arudi umnyonge au natakaje?
Hapana, mimi namuomba Mungu tu anipe kibali kwa sababu kipindi kile kwa kula bangi.
Kwani sasa hivi umeacha?
Ndio.
Umeacha jana?
Hapana. Tangu mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Ndio.
Yesu akusaidie.
Amen.
Akupe ushindi.
Amen.
Ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.